Haki ya Isa utajiri wake wa mateso kuliko wewe nabii.
Kwa haraka haraka ungepewa lile gari ungeliuza bei gani?
Ah, ngoja nikwambie, ile gari ni namba gani?
Eh?
Namba gani nyinyi waandishi wa habari ile gari?
Ile plate number ile, sijui niangalie hapa.
Namba D au namba gani?
DZ.
Eh?
DZ.
DZ, yeah.
DZ.
Eh.
Haraka haraka ningeliuza milioni 16, 15 Tawile.
Mm.
Hela nyingi unapata kiwanja miguu 9 kwetu Mbagala au Bagamoyo. Napata kiwanja miguu 10 au natengeneza vyumba vinne hapo.
Mm.
Master moja, kimoja cha wambea, kimoja cha watu kama nyie. Milioni 16 natengeneza vyumba vinne kwa mimi Mzalamu Bagamoyo.
Mm.
Master moja ya umo umo yangu mimi mwenye mji, cha wambea kimoja, cha wageni kama nyie waandishi wa habari kimoja.
Mm.
Milioni 16.
Kwenye kiimani yeye anavyozungumza kwamba lile gari alivyopewa Mungu alikuwa anamuingia na usiendeshe hilo gari na mimi nakawa na kai.
Pambana.
Kwenye kiimani Dotto, wewe unauza magari. Hivi wewe unaweza kuwa
Labda ngoja nikwambie, unaona haya magari tunaoletewa tunanunua kwa watu, yana mambo mengi sana.
Na mimi nataka niende huko huko.
Haya magari tunanunua kwa watu yana mambo mengi kushinda hata yake yeye. Unaweza ukanunua gari kwa mtu huwezi kusema. Umekaa nalo siku ya tatu ya nne, ngoja leo ulisafishe, unakutana na vitu vizito kushinda yeye.
Mm.
Usemi, weka kazi yako kurudisha pale pale, tena unarudisha kwa kunyata kama uko kwenye gwaride kimya. Ni kumtumia message mwenyewe, bwana kuna mzigo wako. Basi maisha yanaendelea. Sisi tunanunua magari kwa watu, tunakutana na vitu vizito mno, siwezi kusema. Yaani kwanza ule aibu yake alikuwa kae nayo moyoni. Wewe kama umeotesha si gari usiliendeshe. Ile siku ya kwanza ulipopewa, hujaoteshwa, umekuja kuoteshwa ndani ya miaka 3. Si muongo huyo. Alikuwa anatafuta tu kiki labda. Unajua watu warefu akili zao ndo zinapoishiaga pale. Huone hata yule mwingine mrefu anamuitaga nani yule? Ananipigiaga sana simu, mtu mrefu kushinda wote yule. Nani yule jamaa anapigaga simu? Anaulizaga kuna gari la kunifaa mimi? Nani yule? Umeamini akili za watu warefu. Kuna jamaa wangu mmoja rafiki yangu mrefu naye ananipigaga sana simu.
Mm. Anataka gari.
Anataka gari. Nikamwambia sasa ule fuo unataka gari la nani?
Dotto, hebu tuambie wewe unakutaka nini kwenye magari? Nyoka au nini?
Siwezi kusema mimi kwa biashara bwana. Hii siri ya kambi. Lakini tunakutana na vitu vizito kushinda vya kiali kusema sio anaoteshwa usiendeshe gari.
Wewe unahisi bwana hivi?
Kwa hiyo kaoteshwa usiendeshe gari kaambiwa tembea kwa miguu kwa hiyo sasa.
Au hata
Oya, tutaona mengi 2025 hii bado mtasema mjasema.
Mm.
Si mnataka ufalme. Oh, nione mimi asubuhi niko kana nauza karanga. Baadaye paka nikiitwa kwenye mikutano ndo nabadilika.
Mm.
Sitaki ufalme. Ufalme una shida.
Mm.
Yaani ukimwona mtu siku zote anatembelea gari zuri, analala nyumbani kwake, anapanda lifti, ogopa.
Mm.
Wewe omba Mungu tu kukuche basi. Haya, unaweza ukawa na maisha mazuri lakini miaka yako michache ya kuishi duniani. Unaweza ukawa na maisha mazuri lakini kuna kitu ukipati kwenye nafsi yako ya moyo.
25.
Kama wewe Roja, unaona kabisa mchawi. Upendi maisha ya wasanii kama sisi.
Una uhakika mimi mchawi Dotto?
Mchawi, upendi maisha ya wasanii kama sisi.
Acha maneno yako bwana. Wewe Dotto mieyusho.
Unajua sisi ni wasanii, tunaimba proposal nini tunaletewa, watu wanatukandia.
Eh, eh, eh.
Maana unaweza ukaitwa kwenye mkutano huu, bwana kuna hela fulani hivi, maana unasikia imeishia njiani kaenda mwingine. Lakini tunavumilia kwa sababu ndio mitihani yenyewe.
Uchawi.
Uchawi sio mpaka umloge mtu usiku.
Bado wewe urogi wewe Dotto.
Vile vitendo vyako tu vya kumpa mtu riski navyo uchawi vile vile, yaani ukikanusha mwenzio kashaambiwa kule juu apewe riski, wewe unatoa njiani, ni uchawi.
Sasa wewe Dotto unajuaje kwanza wenzako ni mchawi kama wewe sio mchawi?
Kwani labda nikwambie, narudia tena, wewe Roja hujasoma sana.
Eh.
Kwa ninapokuona muonekano wangu, labda leo nikufahamishe.
Eh.
Jua mimi sijasoma lakini na elimu dunia.
Eh.
Yaani mchawi sio mpaka akuloge, hata yale maisha yako ambayo mwenzio yanaenda kimatuta, wewe huyataki, uchawi.
Mm. Mm.
Kama mimi sina chochote, lakini kuna mtu hayataki ya maisha.
Mm.
Kwa nini Dotto anaitwa na kila mtu? Kwa nini Dotto anaonekana kwenye mitandao ya kijamii? Kwa nini Dotto anakutana kwenye mikutano mikubwa? Hamna, ndio maisha yangu najichagulia. Sio, unanielewa? Lakini mtu hayapendi ya maisha. Na sina chochote, bado nimepanga, bado nikirudi naulizwa na mwenye nyumba leo lini hela yangu. Kwa lakini mtu bado anamkera. Kwa hiyo mchawi sio mpaka akuloge akuue. Vile vitendo vya kukuharibia maisha yako ni uchawi tosha. Narudia tena. Mtu anaweza kwambia bwana, wiki ijayo kuna mkutano sehemu fulani. Hivi na hivi hivi, taja bajeti yako, unamtajia mtu kabisa. Tena anakuambia mambo ya ndani. Kesho yake unamwona mtu mwingine anapiga kelele. We vipi? Lakini unanyamaza. Kwa hiyo ni mchawi. Lakini sasa yeye kila analolitaka haliwezi kuwepo. Mungu bado wa masela. Tungekuwa tunamjua Mungu tunasema pelekeni keki. Naona sisi tusingeonekana.
Baba Jodevi alitoa magari kwa watu tofauti tofauti. Mkali wenu naye alimpa gari. Na gari mkali wenu yeye kasema gari lake lina zaidi ya miezi 6 liko kwenye kitu. Na amesema ile siku itamtengeneza, atatafuta wadau kama nyie kuwa mliuze.
Labda nikwambie mdogo wangu, mkali wangu, wala usiogope, hilo gari zuri, litengeneze, lete tuuze. Na watu watalinunua na watu maisha yao yatakuwa ya kifalme kama kawaida.
Mm.
Usiogope kupewa cha bure bwana.
Ukimwona analichoma naye moto,
Oh, kwani ulichome moto gari? Mbona ulipolipokea pale hujakataa na ulipiga magoti na ukaongea moyoni, leo imekuwaje? Unajua yule asipoangalia sana I fix ya need you, make sense I need you. This is crazy. Hata data anakuelekea.
maanake nini? Ah, ndo maanake.
Eh.
Ah.
Wewe uone analopoka sana. Yaani yeye ndo mwenye muamko. Yule pasta wa watu kakaa kimya yule mzee. Yaani yeye yote ndo anajimaliza. Angalia mshamba ndo maisha yake hao wanaogopeka sasa hivi hao. Uchawi wao wa mashetani, unaona? Utajiri wako wa mashetani watu washajua Isa. Hilo si gari, pipa la maji hilo. Pipa la maji taka hilo.
Sogea mchukue.
Chawi yule Isa.
Fanyaje?
Eh. Sawa, wewe kama Jodevi ikitokea akakuita akupa gari unachukua?
Kwani ulikatae?
Ufanye so ufanye movement tu.
Jamani. Watu jua wana shida.
Post tu.
Wewe kwani ulisema lile gari lake zawadi yake uiseme mbaya?
Ukikate.
Kwa nini uiseme mbaya?
Ukikate.
Zawadi ya nabii, zawadi ya mfalme. Kwa nini uiseme mbaya?
Kuna namna labda ndio maana
Ukikate hicho kipande.
Hakuna chochote bwana, alipangalo Mungu.
watu wanachoma
Unaelewa?
Wewe bwana, Mungu ndo kila kitu.
magari. Labda mkali wenu naye
Anaweza akakupa gari na chochote kisitokee. Mungu ndo kila kitu wewe. Ukiona yule naye kaweuka, naye alikuwa mchawi. Sawa? Yaani yule naye si mnasema mwimba gospel. Yeye kwani kashtuka na robo au kwani kashtuka gari baya? Basi naye ndio sema mtu mzuri. Naye anaruka kwenye mabati usiku.
yeye kasema na Mungu arogi.
Wote bwana, labda nikwambie Isa anaweza akakupa ile gari hata miaka 4. Wewe baada ya miaka 4 unaweza kusema oh, Isa gari lake halina riziki. Kwa nini? Basi wewe si mtu mzuri, wewe naye mchawi.
Kwa hiyo Doto Lisa akikupa gari unachukua?
Nachukua vizuri sana, naliuza, natembelea, kikosa mteja natembelea, nabebea majani, nabebea nondo zangu, nabebea waganga wangu wa kienyeji, maisha yanaendelea.
Sasa uogopi Doto Doto hii?
Uogope vipi? Mungu ndo kila kitu wewe.
Yaani wewe unapewaje gari Doto from nowhere tupewe gari la bure? Shughuli gani umefanya wewe?
Baba nikwambie, ndio maana maisha ukapewa vidole havilingani. Kuna alokuzidi na ulomzidi. Ukimwona yule mchungaji kampa gari, sijui pastor, pawa yake ni kubwa. Kaamua atoe sadaka kama anavyowahubiria watu. Unajua kuwaibu, yani unaona mimi ninavyowatangazia watu yale maneno tu sadaka. Usimwone pastor kasimama au mchungaji anahubiri, ile ni sadaka kubwa yale maneno. Sio mpaka umpe mtu hela. Yale maneno tu pale kupoteza muda unanisikiliza ni sadaka. Kwa hiyo kaamua atoe sadaka ya maneno na sadaka ya vitendo. Gari ni vitendo. Kwani sie yule tu, wengi anawapa. Kwani ni yule tu? Si wengi wanapewa.
Mara wanasema ile gari si ilikuwa ndo jeneza.
Ah, maneno ya watu. Wewe mwenyewe hapo, ngoja nikwambie Roja, wewe mwenyewe hapo ulipo jeneza.
Oh, mara wanasema alikuwa nyoka yule.
Wewe mwenyewe hapo ulipo nyoka.
Kamchoma si nyoka.
Kila mtu ataongea lake Roja. Mimi unaona nikikupa hii simu, ukae nayo wiki 2, sipigiwi simu, Dotto Magari simu yake nzito, tayari ushanitangaza, utachoma moto. Waswahili bwana, usipende ufalme afu mnakuwa wakali. Wewe unataka ufalme, leo unakuwa mkali, unajitangaza mitandaoni, unachoma moto. Jichome na wewe basi. Wewe naye una matatizo tayari, mafumba yashakuingia. Jichome moto nawe ujisafishe. Bwana, labda nikwambieni wasomi mna mambo mengi sana kwenye hii karne. Na yote si msomi yule mwimba gospel, si gospel.
Msomi amesoma vizuri yani.
Kasoma kabisa, ana idea masters, you know.
Kama ana masters ya nini?
Wasomi mna matatizo sana kwenye hii dunia. Mjiangalie sana tunakuelekea ikalini. Ndio ujue usisome sana, soma kidogo tu, ubakishe na mengine ya kidunia.
Okay.
Si tunafanyiwa vitu vingi sana kwenye ulimwengu lakini hatusemi. Angalau watu wanatuona maisha yetu kama vile bado. Sawa, lakini baadaye watakuja kutujua maisha yetu yakoje na nani ana umuhimu.